Naitwa Theresia Deus Maliatabu. Nimezaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 1994. Nimeanza kuchora mwaka 2013. Kutoka pale mpaka mwaka huu nina miaka 3 katika sanaa. Sanaa kubwa ninayoifanya mimi, nafanya sanaa ya picha, sometime maumbo lakini sio sana, na kuprint t-shirt na vitu vidogo vidogo kama maandishi, pia kuremba kama nyumba kwenye ukuta nini, ndio nafanya hivyo, lakini nadili zaidi kwenye picha. Ninachora style tofauti tofauti, kuna picha za Masai, kuna tinga tinga, Mama Afrika, dansi, na pia natumia vifaa tofauti tofauti. Nachora picha za brush na picha za visu. Safari yangu ya kuchora na ushirikiano wa Airtel kunisapoti, nilikutana nao kwa mara ya kwanza, nili apply AirtelFursa kwenye mtandao, nikajoin nao, wakanipigia simu, nikashiriki kwenye semina zao. Baada ya hapo, katika wale ambao walikuwa wamewachagua kuwezesha, nikatokea. Nikatajwa pale kama mshindi katika namba 3. Nikaanzia hapo, wakanitembelea, wakaona jinsi ninavyofanya kazi, wakaanza kunisapoti. Walichonishika mkono, walinipa stendi ya kuchorea, pia walinipa kompyuta kwa ajili ya kufanyia mazoezi, kupata idea tofauti, na siku hizi dunia kiganjani nasema. Kwa hiyo baada ya kunipa kompyuta nikawa nipo mtandaoni zaidi kutafuta wateja, kuangalia idea mpya watu wanafanyaje, na pia jinsi ya kuweza kukutana na watu tofauti tofauti kibiashara. Changamoto kubwa, unajua mara ya kwanza nilisema ujasiriamali ni ubaili. Natumia pesa nyingi sana kwenye usafirishaji. Ule usalama wa mali yangu, yani nikitaka kuhakikisha kwamba mteja wangu anapata kitu ambacho kiko sawa, lazima nikigharamie kwanza zaidi ili mradi kiweze kumfikia kwa wakati na kiweze kufika katika kikiwa, yani kiko vile vile wala kina tofauti, kwa sababu picha ikishakuwa na dosari na kuwa tena sio ile. Mawili, ukose hela au uvunje bei. Changamoto nyingine ya pili ninayoiona kwamba uelewa wa Tanzania katika vitu vya sanaa bado ni mdogo sana. Kwa hiyo napata tabu jinsi ya watu kuwafafanulia, kuwaambia. Kwa mfano kama hizi picha za Masai. Watanzania picha ambazo wanazielewa labda kama hii ya Mama Afrika, umeona? Kuna picha nyingine za wanyama zile mtu akiona anapenda, lakini kwenye hizi picha nyingine za Masai au Mtanzania anajiona mimi nikinunua picha ya nini? Unajua mtu anajiuliza mimi mzungu? Hapana. Sanaa haiko hivyo wala haitaki hivyo. Kwamba sanaa ipendezeshe na pia inaonyesha uhalisia wako wewe kama Mtanzania, kwa sababu wenzetu kila taifa wana utamaduni wao, na sisi sanaa ni utamaduni wetu. Kwa hiyo Watanzania tunashindwa kupeana support sisi kama sisi. Hiyo ni changamoto. Naweza kusema siku yangu ya mafanikio ilikuwa ni siku ambayo nilionekana rasmi kwenye TV, kwa sababu baada ya watu ndo watu wakaanza kunitambua, wakaona nini nafanya. Nikaanza kupata trip. Trip yangu ya kwanza ilikuwa Arusha. Ilikuwa ni nzuri kwa sababu najivunia kifaa walichonipa na material walioniwezesha, lakini najivunia zaidi dakika zao za hewani, kwa sababu ziliweza kujua watu mimi nafanya nini na pia nafanyaje fanyaje na watu wanaweza wakanipata vipi.
Mimi ni mzazi wa Theresia Deus Maliatabu. Mimi nikiwa kama mama nimefurahi sana kuona mwanangu ana kipaji kama hiki, na kwanza sikutegemea. Alivyoanza alianza taratibu mpaka kafikia kwenye staili hii, ila namuombea haendelee kwa sababu anatatua mwenyewe matatizo yake madogo madogo, hata makubwa kidogo anajitahidi anayatatua. Namuombea kwa Mwenyezi Mungu haendelee na kipaji hiki, pia na watu nawaomba wamsapoti.
Kikubwa ninachowaambia kwamba ukishakuwa na maono huwezi ukalala ukawa kilaza, haiwezekani. Unajua katika Airtel Mpoto alisema vijana tunasikia lakini hatusikilizi, tunaona lakini hatutaki kutazama vizuri. Kwa hiyo ukiambiwa kuna kitu fulani, inabidi na wewe moyoni mwako huo unawiwa, Kiswahili hicho, huo unawiwa vizuri mradi uweze kuifikia. Kitendo cha wewe kukaa na kusema mimi nitaenda kesho, nitaenda kesho, siku zote kesho huwaga haifiki. Ukisikia fursa inabidi uambatane nayo kwamba ukaishiriki. Kwa sasa dunia iko kiganjani mwako. Kuweza kunitafuta kwenye mtandao wa Facebook natumia artist Teddy Maliatabu. Unaweza ukanifollow, ukatoa oda yako na ukakutana na mimi moja kwa moja, kwa sababu mara nyingi page yako iko active. Ukituma message ni haraka sana unajibiwa. Lakini vile vile natumia WhatsApp kwa namba yangu 0689 108 774. Karibu sana Mtanzania unayenitazama.